Sasa hapo
Nikimaliza tu si nini nitanongojea tu nikimaliza.
na umesema after 2 years. 2 years hiyo yes, utakuwa umeninyanyasa sana.
2 years even is not long.
Maisha sasa hivi venye watu yani maisha sasa ni maisha fupi sana.
2 years is not long.
Si kama zamani 2 years utasema 2 years na ufike hiyo 2 years. Sasa hii huwezi jua kesho, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kupenda akuchukue ama anaweza kosa, bado anaweza kupenda na akuweke.
Si hata sasa miaka hiyo nasema 1 years is almost one month. A month is even a week. A week is even a day.
Oh, by the way sema hivyo.
Yeah.
Saa mimi siko ubaya. Mi mwanaume nataka venye nimeshakwambia. Mwanaume anafanya kazi. Providing mwenye anaweza ni providea mimi.
Sasa mimi ni student ndio maana umenikataa. Sifanyi kazi.
Si ati ungekuwa student unafanya kazi ingeeleweka.
Unajua
Unajua hii ni sikia kwanza, hii ni Nairobi. Nairobi tumekuja kutafuta. Hatujakuja kutafutana, unaona?
Yeah.
So ukikuwa Nairobi lazima ukuwe mjanja, ujue kuhustle. Uko na miaka ngapi kwanza?
Sasa mimi si mature mimi.
Uko na miaka ngapi?
Mimi 19 years old.
Wa.
Na wewe?
Rudi tu ukanyonye, mi niko 23. Rudi tu ukanyonye. Enda mama bado azidi tu kukusomesha, bado hujawezana bado.
Rudi ni yeah?
Hujafika mahali ya ku
Mbona siwezani?
uwezani cause haufanyi kazi, unasoma, you are 19 years old, eh? Which means unalishwa cause umesema unasoma na unalishwa. Utawezana mimi? Mimi niko na mtoto anafanya kazi. Utawezana na mimi sasa?
Sometimes
Sasa tuseme for example I'm sick. Eh? Nyumba inafaa ilipwe, school fees inafaa ilipwe, mali inafaa, chakula inafaa tununue. Utaenda kwa mamako mwambie akupe chakula unilishe ama ulipe nyumba?
Sometimes nitawezana, najua ni mtu mzima, niko na akili, nafikiria sometimes.
Na kwanza kitu ya kwanza hata wacha kitu ya wangoja, kitu ya kwanza venye umesema ati unataka rafiki na mimi naye nimesema nikiwa mgonjwa.
Si vile wewe unasema.
Hapo kumekuwa na nini sana. Cause hebu imagine umesema unataka girlfriend na mimi nataka bwana. Hebu ona hapo. Mimi nataka bwana, mimi sitaki rafiki.
Na mimi nataka rafiki, sitaki nini wife. Wife bado.
Sasa unaona wife na tena huwezi taka wife cause sahii bado unalishwa. Sahii we ni mwanaume, jitume. Jitume kimaisha upate hata at least hata ukifika somehow 20 something ukue unaweza fanya kitu fulani. Unajua kuna wale vijana ni wadogo lakini wako na akili ya utu uzima.
Najua.
Na kuna ule bado ni mdogo. Wewe umelelewa sana na mama ama baba ama wote?
Wote.
Wote.
Yeah.
Sa inakaa wamekulea kukudekeza sana, si ndio?
Eh?
Wamelea kukudekeza sana.
Maybe.
Na sasa hapa mimi sidhani. Hapa itabidi tu uende utafute yani msichana mwingine huko, lakini mimi bado nataka tu bwana.
Nataka bwana.
E, nataka mzee.
So sasa umenikataza hivyo.
Ah, nimekukataa tu hivyo.
Umenikataa hivyo. Mbona?
Juu nataka mzee, sitaki rafiki.
Nataka rafiki. Nataka tu bwana.
Nataka tu bwana.
Si hata hiyo bwana unaanzika kutoka rafiki.
Ah, ah. Sitaki kwanza rafiki.
Hatuwezi nini? Eh?
Sitaki kwanza rafiki.
Unajua bwana huwezi ingia hivyo kwa nyumba mpaka nini?
Hapana, siku hizi maisha siku hizi si kaa zamani. Ilikuwaga una date mtu for years. Saa hii utanikatia saa hii niende niishi na wewe saa hii.
Sasa mtu ambaye hajui karakta yake, najua ametoka wapi, kama ni chokora ama nini, hujui. Unaingisha tu kwa nyumba.
Haina shida, bora tu ni bwana. Sawa. Sasa wewe tu endelea kulishwa na mama, endelea kusoma. Inshallah Mungu atakusaidia, utapata.
Sawa, hata wewe tafuta bwana, mi bado ni mtoi.
Saa kula chakula, mtoi alafu rudi kwa mama, sawa?
Sawa. Siwezi rudi kwa mama, nitarudi kwako.
Ah, kwangu hapana. Utarudije aje kwangu?
Bado sija give up.
Haya, sawa, kula, mimi sikutaki mimi. Sawa?
Sawa.
Mm.